Ya Kenya itakuwa na mpango ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tumesema kupitia kwa ujenzi wa manyumba 200,000 kila mwaka tutaajiri vijana zaidi ya milioni 1 kila mwaka, na itatugharimu sisi kama Wakenya tuwe na hazina ambayo itatusaidia kupanga ajira ya Wakenya milioni 1 kila mwaka. Jameni, si itakuwa vizuri kama tungepanga hawa vijana wetu na ajira? Ama mnataka wakae nyumbani? Si tupange hawa na ajira? Sisi ambao tuko tumepata kazi, tukitoa kitu kidogo ndio hawa wengine wapate kazi, iko makosa? Iko makosa? Na mtu asiseme, "How is it my business?" It is your business, my friend, kwa sababu wale wanahangaika barabarani ni watoto wetu, ama sio watoto wetu? Wale wanazunguka barabarani hawana ajira ni vijana wetu wa Kenya. And therefore it is our collective responsibility, it is our collective duty to ensure that we support the program that is going to give opportunity to millions of our young people so that they too can have a decent living like the rest of us. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa Murang'a, ninawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie jambo moja. Sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba, hawawezi. Na mtu akijaribu atakutana na mimi, kwa sababu sina kazi ingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kuepa na pesa ya wananchi. And therefore nimeshawaambia kila mtu, marafiki zangu nimewaambia, wale sio marafiki zangu nimewaambia ya kwamba tuendelee na urafiki, tuendelee na mambo ingine, lakini pesa ya wananchi hapana. Hiyo ni pesa ya wananchi wa taifa letu la Kenya, na tutachunga kuhakikisha ya kwamba the people of Kenya get value for every shilling that they give to the government of Kenya. So mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Tutapanga hiyo mambo.